Mwisho wa siku dhahabu ikija kupatikana, ndugu yangu, tunaenda kugawania polisi, maaskari na kutupiga, shia zetu wanagawana wao.
Watu wanaenda huko juu wanahonga, kinachobakia ni Watanzania kwenda kuwekwa ndani kwa visasi, watu wanyonge wanapigwa.
Mmiliki wa mgodi huu Grace Philemon, ambaye wachimbaji wanachimba kwa mkataba wa kugawana asilimia 40 ya mwenye leseni na 60 ya wachimbaji, anadaiwa kuwalazimisha wachimbaji wanaopata dhahabu wamuuzie kwa kiasi cha shilingi 55,000 huku bei ya sasa ikiwa ni shilingi 80,000.
Meneja wake kampigia simu kwambia dhahabu hiyo isitoke nje ya mgodi wake, ameununua yeye. Akaja kwenye gari wala hata akushuka, akamwita tu yule meneja wake, akachukua hela 180,000 akampa, akaondoka na gari lake.
Masharti magumu yamewekewa kwa sasa la kutoweka nishati ya umeme, shapo lisilofanyiwa kazi kwa siku 7 kufungiwa.
Serikali ileta umeme hapa ili turahisishe jinsi ya kuweza kufanya shughuli zetu za uchimbaji, lakini bango hili likasema kwamba ni marufuku mchimbaji yoyote wa kwenye mgodi wangu kuweka nini? Kuweka nishati ya umeme.
Wachimbaji wanadai kuwa kuna tetesi eneo hilo linataka kuchukuliwa na mzungu na hivyo hawako tayari kutoka hadi Grace atakapolipa gharama zao.
Huyu mwekezaji mweupe sisi sio kwamba tunamkataa, ila turudishiwe gharama zetu sisi tusepe. Inawezekana kabisa.
Baadhi ya wamiliki wa shamba ambalo wamempatia Grace kwa ajili ya uchimbaji nao wamelalamika.
Nilipomwendea nikamwambia kwamba sasa Grace umeamua kuchimba kwangu bila makubaliano, naomba sasa unipe asilimia zangu. Akaniambia kwamba nipe milioni 5 ili nikuingize share.
Fabian Mshai, kaimu afisa madini mkazi mkoa wa Geita, amefika eneo hili na kutaka kuonyeshwa mikataba yao ambapo wachimbaji wamedai aliichukua mmiliki.
Kama hii hoja namba 1 ipo kwenye mkataba wenu toka mimi si, wakati mnaingia hapa kuna mikataba mnapewa kwamba jamani, hii ndio masharti ya nani yetu ya PML yetu. Kama hii sharti lilikuwepo wakati wewe unaingia na ukakubali kusaini, manake kama ulikubali kusaini na hili sharti likiwepo, manake wewe umeridhia hii condition.
Grace alipotafutwa kwa njia ya simu hakupokea na hata alipotumia ujumbe mfupi hakujibu.
Unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kuhusu tuhuma zinazowakabili baadhi ya askari, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo akijibu kwa njia ya simu amedai hana taarifa hiyo.
Kanalo, na kama kuna malalamiko ya namna hiyo nadhani wangeniona tu. Mimi sijui kuna chochote wanachoona kwamba watendewi haki, wangeniona specifically kwa vitendo, kwa malalamiko yanayohusu polisi.
Hata hivyo, mwafaka wa wachimbaji na mmiliki haujapatikana kutokana na mmiliki kutotokea katika kikao.